Asante sana mchungaji.
Unajua tumeumbwa kwa sababu ya kutoa huduma mbalimbali kwa watu wenye uhitaji.
Kweli.
Maana hata Bwana alikuja kwa kuwaokoa watu.
Watu wake.
Kwa hiyo na sisi tunafanya kazi yake.
Asante sana mchungaji.
Oa wife.
Bebe wangu.
Huyu nani?
Mchungaji.
Mbona ana mbuzi? Kondoo hana, ng'ombe hana.
Ana Bible alikuwa amekuja kuniombea mume wangu. Yaani ameniombea mara ya kwanza nimedondoka. Mara ya pili, yaani mwili ulikuwa mzito. Si unajua mume wangu sasa hivi nikibeba hata ndoo ya lita 20 siwezi. Mwili ulikuwa mzito, lakini sasa hivi hata ndoo ya lita 100 naweza.
Unajua kwenye maisha haya kuna vitu vingi sana,
Okay.
Ndio baba.
hususan kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu watu wanajua sana kwenye ulimwengu wa nyama, lakini
Ngoja, mimi mwenyewe mzito. Nipige maombi. Nipige maombi. Mimi mwenyewe mzito, nipige maombi baba.
fumba macho sisi tuombe.
Mm.
Bwana, katika jina lako na kukabidhi kijana huyu mbele yako.
Sasa usinikandamize nikadondoka kusudi. Niombee.
Sema kutulia kwa.
Ah, niombee, ananikandamiza nidondoke makusudi.
Ah.
Ngoja, wewe. Ehe. Twende.
Unajua, kwanza kabisa inatakiwa uwe tayari
Baba niombee mzee.
kupokea.
Sikiliza. Wewe mchungaji ngoja. Wewe mchungaji unataka kutefyengo. Wewe unataka kuleta dharau. Kwa hiyo ingia ndani. Ingia ndani.
Lakini kaniombea
Unasikia dogo?
Ingia ndani bwana.
lakini.
Wewe amekuombea kitu gani? Umedondoka kitu gani? Huyu umemwombea akiwa na njaa, atakuwa alikuwa ajala ndio maana kadondoka. Namwambia niombee. Mbona sidondoke? Mbona sio akichapa maji hivi kidogo mtu kadondoka. Ameweka mkono hivi mtu kadondoka. Wewe utatufyengwa mchungaji. Wewe dogo baba yako wewe. Mshamba ni dogo baba yako. Mshamba wewe. Jiombee mwenyewe.